Walimu wa skuli mbalimbali kisiwani Pemba wametakiwa kuendana na teknolojia ya matumizi ya mitandao ya kijamii kwa lengo la kuongeza ujuzi wa kujifunza pamoja na kuwafundisha wanafunzi katika kuleta mabadiliko ya kielimu. Kwa mara nyingine tena, Leila Ali kutoka kisiwani Pemba anatuhabarisha.
Kauli hiyo imetolewa na afisa elimu wilaya ya Chake Chake Burhani Hamisi Juma kwa niaba ya afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Pemba katika hafla ya kuwatunuku vyeti walimu waliohitimu mafunzo ya elimu mtandao na masafa kutoka taasisi ya Shaibu Foundation Chake Chake Pemba. Amesema kupitia mafunzo hayo ya elimu mtandao yatatoa fursa kwa walimu kuwajengea uwezo wa kuitumia mitandao katika kutafuta notisi za masomo mbalimbali kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wao.
Kwa hiyo kumbe mitandao ni mizuri katika upande mmoja ikiwa utatumia katika positive way, lakini ile ile inawezekana ikawa ni bomu ikaathiri katika taathira kubwa kama itakuja kutumika katika negative way. Kwa hiyo mimi niwashawishi sana walimu wenzangu, niwashauri muendeleze na hii tasnia, lakini pia muitumie kwa malengo ambayo yaliyokusudiwa. Nendeni kwa kupitia mitandao hiyo, katafuteni notes za kuwafundisha wanafunzi.
Akisoma risala katika hafla hiyo, rais wa taasisi ya Shaibu Foundation Mustafa Said Moyo amesema kuwa licha ya mafanikio makubwa yaliyopatikana katika mafunzo hayo, lakini kumekuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo zimejitokeza ikiwemo miundombinu isiyo rafiki.
Changamoto nyingine ni miundombinu kutokuwa rafiki na kukosekana kwa vifaa kwenye skuli zilizoshiriki mafunzo. Hii ilipelekea kutumia vituo vya TEHAMA vilivyoko Micheweni na Jonza, lakini pia tukatumia vituo kama hichi American Corner kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wale walimu ambao wako mbali na mji, kwa sababu haya mafunzo kwa tunatoa kwa njia ya mtandao.
Nao baadhi ya walimu waliopata fursa ya kushiriki katika mafunzo hayo wameeleza namna mafunzo hayo yalivyobadilisha kutoka hatua moja hadi kufikia hatua nyingine, hasa katika kujifunza jinsi ya kuandaa notisi kwa njia ya mtandao, huku akitoa shukrani zao kwa taasisi ya Shaibu Foundation ambayo imeona umuhimu wa kuwapa mafunzo hayo.
Na kupitia mafunzo haya tegemea kwamba huenda kiwango cha elimu katika mashule yetu kikapanda kidogo, tofauti ilivyokuwa hapo zamani, kwa sababu hapo awali ilikuwa tunatumia vitabu ambavyo tunapewa na wizara, hicho peke yake.
Shukrani zetu natoa kwa walimu ambao kuwa wametuandalia maandalizi haya ambayo kuwa tulikuwa tunatarajia kwa hamu na hatukujua wapi tutafikia, lakini tumefurahia sana kwa maandalizi haya. Niseme shukrani sana, na isiwe mwanzo, iwe ni uendelezi, isiwe ndio mwisho.
Tumeimprove kutoka pale mwanzo tulipokuwa mpaka hapa tulipopata, na tunatoa ahadi tutajiendeleza, isipokuwa tu tunaomba kile chochote ambacho kitatokea hapa tuwe tunawasiliana ili tujue kipi kimetokea, ili na sisi tukipate, isiwe ndio hapa tu.
Hafla hiyo imemalizika kwa kutunukiwa vyeti walimu ambao wameshiriki katika mafunzo hayo, ikiwa ni njia mojawapo ya kuhitimu vyema mafunzo yao. Kutoka Pemba, Leila Tali, ZCTV Habari.